Mbunge wa vijana mkoa wa Ruvuma CCM ambaye pia ni naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Julius Kapinga ameendelea na kazi ya kuhamasisha wananchi katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Ruvuma ili waweze kujitokeza kwa wingi kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka 2024. Akiwa mgeni rasmi katika fainali ya mpira wa miguu mashindano ya Mkuu Super Cup katika kata ya Matiri wilaya ya Mbinga, Kapinga amehamasisha makundi mbalimbali ya wananchi kushiriki katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa utakaofanyika nchi nzima. Nitaenda kunukuu. Ndugu zangu wote tunafahamu kazi kubwa iliyopo mbele yetu ya kufanya maamuzi ya kuchagua viongozi makini watakaokuwa wasimamizi wa shughuli za maendeleo katika maeneo yetu. Kama ambavyo mmejitokeza kwa wingi katika fainali hii, nguvu hii pia tuitekeleze tarehe 27 Novemba mwaka 2024, siku ya kupiga kura, amesisitiza Kapinga. Kapinga ameendelea kuwakumbusha wananchi kuchagua viongozi imara, makini na wenye uchungu na maendeleo katika maeneo yao, huku akiweka mkazo kuwa viongozi hao wanatokana na Chama cha Mapinduzi CCM. Fainali ya Mkuu Super Cup ilihusisha timu ya Bodaboda FC na Afya FC, ambapo Bodaboda FC iliibugiza timu ya Afya kwa goli 3 huku Afya ikiambulia goli 1. Timu zilizoshika nafasi ya kwanza hadi ya tatu katika michuano hiyo zimepata zawadi ikiwa ni njia ya kutoa motisha kwa vijana kujihusisha na michezo. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza